Tu smile tu. Angalia hiyo smile.
Naona.
Inatoka Israel. Smile from Israel. Ai!
Hiyo hiyo.
Ngoja nikwambie macho.
Mm.
Macho tu inatoka Afghanistan. Ai! Na tumeno. Angalia tu. German. We naona through. Nikikuangalia hivi naona jua ama mwezi ndani. Nikiangalia hii nyangalika ingine naona giza, hata nikiingia huko napotelea huko. Unaelewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
So mimi ile maneno nilifanyia ule, ai baby. Naweza kufanyia kweli? Ai. Siwezi. Let me chew you. Kaluno kayuka. Brand new. My brand new day.
Fei, huoni kama wewe pia utakuja kuwa kinyangarika?
Ai. Nani?
Fei.
Nani tusikosane?
Ah, ah, hatukosani.
Nani tusikosane?
Hatukosani. Nauliza tu.
Si ati tumefika mahali tuanze kusona kumuingilia.
Ah, ah. Pole pole.
No, mimi naitwa Dimpopo. Mimi naitwa Dimpopo.
Yeah, I know, I know, I know.
My friend, I can crush you. Kutoka leo. Kutoka lini? Kutoka leo. Nisikie umeshaitaja jina Dimpopo. Unajua nitakufanyia nini? Unajua nitakufanyia nini?
Dimpopo, Dimpopo, ona, ona, ona.
Kill you. No. Unajua anijui.
Ah, ah, ah.
Unaniumiza.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Unajua hata sijakugonga. Unajua hata sijatoa kutoka Sugoi. Ya Sugoi ijakuja. Inaitangwa ngumi kutoka Sugoi. Inatokanga Sugoi. Ikikuangukia hii.
Kumtafuta simuoni.
Umejaribu kumtafuta kwa simu?
Kwa simu hapatikani, sijui ni kuniblock ameniblock.
Mhm.
Nikipiga na namba nyingine, yeye mwenyewe akisikia tu sauti ni yangu, simu inakatwa.
Mhm. Mhm.
Sijui kwa nini anashinda akinipenya penya hivi, simpati vizuri. Uzuri wake ni anakuanga na roho ukarimu. Yes.
Mhm.
But yeye hujisahau na anasahau umri wake tena umezidi. Eh?
Mhm.
Hata akitafuta mtu wa kukaa na yeye ama mtu wa kufanya nini na yeye, mi si ati namwambia turudiane, hapana. Kile nahofia ni hizi vitu, nikitaka kumrudisha nyuma, kama ako mahali na ananisikiza, nikitaka kumrudishia nyuma, nimuulize, tukianza maisha ndio tufike pale tulifika na tukapata hiyo mali, ajaribu kujirudisha nyuma. Tulihangaika, tulilala njaa.
Mhm.
Hata saa zingine ilifika mahali mko tu mmelala, lakini hata blanketi ya kujifunika hamna.
Hamna.
Alafu mtu ndio huyu sasa anaona ni kama, unaona sasa vile unaweza sema hiyo milioni ni kama sasa hiyo blanketi sasa anaenda kufunikia mtu. Huyu mtu kichwa yake ni timamu kweli? Na siku alikuanga hata hajiwezi, amelala hospitali. Hao unaita hao wanawake wote walidisappear. Nani alirudi?
Wewe tu ndo ulikuwa hapo.
Mimi ndio nilimtafuta.
Raf, welcome again to the Raf Show. Kama uko mgeni hapa manzi, unajua cha kufanya. You make sure that you subscribe to this channel, you like, also share at least wengine pia waweze kupata uhondo na waweze kulearn something from this channel. So guys, today is a fine morning na tuko hapa hivi kwa hii ofisi yangu. Na by the way, nimekuwa na kuna something yenye imekuwa ikinisumbua sana na nilikuja at long last nilikuja nikaipata, na vile nilipata nikatafuta huyo mtu, kumtafuta nikamuita hapa. So kando yangu hapa niko na one of, sijui nitamuintroduce aje, but nimekuwa nikimsikia, sijai meet, nimekuwa nikimsikia anaitwa Mama Ngwash. Mama Ngwash, karibu sana.
Naam. Asante.
Asante. Mimi ndio sijui kama ushainiona mahali labda.
Of late nimekuwa nikikufuatilia juu sikuwa nakujua.
Mm. Mhm. Mhm.
Ni mtu aliniagiza tu akaniambia fungulia TV fulani inaitwa ya Raf. So mi nikakuonea hapo.
Mhm. Yeah.
So kukuonea hapo nikazidi kukufuata pole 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 nikiangalia mambo zako.
Uh-huh.
Ilikuwa inaniuma sana nikiona hizo vitu zinatendeka, lakini nikasema liwe liwalo, siku itafika tu na ikifika tutapatana.
Mm.
Lakini imechukua muda, nimekaa tu sana, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nafikiria nikupigie nisikupigie, kwa sababu nilikuwa naona pale chini ya
Yeah.
Vitu zako kuna namba, lakini nikasema tu acha ningojee.
Mm. Mhm.
Lakini Mungu ni mwema, ukanipigia simu.
Mungu ni mwema. Yeah, nilikutafuta. By the way, nimekutafuta sana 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 sana. Though sijaiambia huyu mtu kwamba nimekuwa nikikutafuta. Okay, Dimpopo, I'm talking about Dimpopo, eh. Kuna vile nimekuwa nikikuona na yeye, first time kuona na yeye. So sijaijua chenye inaendelea, but Dimpopo nimekuja nikapata ako na story mob kuhusu wanawake, unaona? That's why niliamua tu huyu nimekuwa hata watu kwanza fans wamekuwa wakiniambia, "Raf, tafuta Mama Ngwash." So mi pia nikasema why not? Kwa nini nisi fulfill mahitaji ya hawa followers wangu? So mimi pia ningependa kujua mob kuhusu Mama Ngwash, kama yeye ndio alikuwa bibi ya Dimpopo na alikuwa wangapi? Manake Dimpopo wanawake wengi wamekuwa wakisema Dimpopo bwanangu, Dimpopo bwanangu, unaona? Sasa Mama Ngwash, mimi okay, sikujui kwa undani, lakini ningependa tu kujua kidogo. Huyu Dimpopo alikuwa bwanako ama maybe wewe pia ulikuwa mmoja kati ya hao wengine wenye wanakuja na kutoka?
Aha, kitu moja naweza sema, watu huku nje hukosoa watu sana.
Mm. Kweli.
Kuna swali umeuliza, unaweza kuwa ulikuwa bibi yake ama ulikuwa mmoja wa wanawake.
Mm. Yeah. Mhm.
Kitu moja naweza taka kuambia hapo nje
Mm.
na kueleza watu,
Mhm.
mimi ni mke halali wa huyo, mke halali wa Dimpopo, huyo mnamuita Dimpopo, mimi kwangu namjua kama Baba Ngwash.
Married, married, married. Ehe. Okay.
Mimi ni mke halali.
Mm.
Hawa vinyangarika wengine unawasikia huku wakipiga midomo, wakizungumza, hao ndio watu wa kukuja na kwa miaka ama tuseme kwa masiku kadhaa wamenisumbua, lakini haikuwa tatizo kwangu.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Tatizo kubwa sana ni kuwa Dimpopo nilimpa nafasi yake, lakini sasa ni kama amevuka mpaka.
Mm. Okay. So Dimpopo ni bwanako halali.
Ni bwanangu halali haswa.
Mlidivorce ama?
Tulipeana separation.
Okay.
So kwa hiyo separation tulipeana ni kwa sababu ya zile vitu alikuwa anafanya, na mimi nikaona ni vizuri nimuondokee, nimpe nafasi afanye mambo zake.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa vile nilimpa na hiyo nafasi, sasa amekuwa kama kidonda sasa.
Mm.
Eh? Ni kama alikuwa anasubiri aambiwe aya tuachane sasa. Sasa ndio sasa amezidi kabisa, hata imenichosha.
Mhm. Na kidogo acha nikuulize swali. Huyu okay, acha mimi nimwite tu Dimpopo juu sijazoea Baba Ngwash. Huyu Dimpopo amekuwa akisupport familia yake kwa sababu wewe umesema wewe ndio ulikuwa bibi yake halali. Ama amesahau familia yake anadili na, ama maybe alikuachia shares zako, sasa saizi akusupport yeye anashughulika na maneno yake.
Kwa undani naweza sema hivi, tulikuwa familia moja nzuri, tulikuwa na mali yetu vizuri, tulitafuta kutoka chini kabisa pamoja.
Mm. Mhm. Mhm. Pamoja. Mhm.
Tulianzia tu chini. Ihali ilifika mahali, sijui ni mali ilimchanganya, akaanza kuwa na tutabia.
Mm. Mhm.
So nikitaka kuleta story kuwe si kubwa sana na si ndogo sana, ilifika mahali
Mm. Mm.
tukiwa tuna hiyo mali, mali yetu ikapotea.
Mhm. Mali ikapotea.
Mali ikapotea.
As in, ukisema mali ilipotea, Dimpopo aliharibu ama?
Siwezi sema aliharibu, lakini kitu moja naweza sema, hata ule mtu anakaa chini hivi anasema Dimpopo ni mtu, huyo mtu ajue ni Dimpopo ni mnyama.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
One, hakuwa anatushughulikia kama familia, ihali tuko na mali.
Mhm. Mhm.
Hakuwa anashughulikia hata tuseme ni mtoto ama watoto.
Mhm.
Huyu mzee kuna mali imefika mpaka nimefika mahali nashindwa hata kama ni kurogwa.
Mhm.
Si hii sampuli.
Mhm. Unajua, umeongea vizuri, manake ni kama unamjua, yaani unamjua vizuri more than hao watu wengine, kwa sababu mimi wenye nakutana nao wanatoa tu uzuri wa Dimpopo. Unaona? Sa wewe vile umesema sijui unamjua vizuri tabia zake na yeye ndiye alisababisha mali ikapotea. Hii mali mlirudi mkaipata tena ama Vile ilipotea hivyo ndio ilivanish hivyo.
Mali ilipotea. Ikienda kupotea, ilipotea in the sense that hata nikampeleka kotini.
Ulimpeleka kotini.
Nikampeleka kotini, lakini tukapigania mali, mali ikarudi.
Okay.
Mali kurudi, nilikuwa nimeshikilia mali.
Mm. Mhm.
Tukavurutana, tukavurutana, tukavurutana. At the end of the day nikaona hainisaidii mimi tukivutana na yeye sababu sisi ni watu wazima.
Mm. Kweli.
Akakuwa hata ikafika mahali, sijui ni mali ilimfanya, sijui ni kujifanya alikuwa anajifanya.
Mm.
Akagonjeka muda mrefu. Mimi nikaona mzee atakufa tu kwa sababu ya hii mali. Nikaona tu ni vyema tu juu nilikuwa nampima, hata yeye mwenyewe anajua nilikuwa nampima nione uzuri wake iko wapi.
Mhm. Mm.
Lakini kwa hiyo muda akakuwa mzuri. So vile alikuwa mzuri, mimi nikasema wacha niregeshe zile mali.
Mhm.
Sasa ile inaniuma zaidi ni nifanye juhudi hiyo yote hiyo yote nikarudisha mali.
Mhm. Mm.
Alafu sasa naona tena mwingine tena na yeye amechukua.
Mm.
Nitashindanga kazi moja. Mimi nimechoka na nataka kumwambia mahali popote yupo, kwa sababu hata simu simpati, hakuna mahali nampata. Ni nini anataka? Kwa sababu mimi nimechoka. Yani imefika mahali nasema enough is enough. Because hata nihangaisha akili, hata hangaisha hata watu wa jamii akili, ati kwa sababu ya mali. Ameenda amepeana mali. Sasa juzi naona kakitu kengine hata sielewi, katoto naweza ita katoto kangu. Ati sasa huyo ndio anampatia pesa. Anampatia pesa kama nani?
Oh, umeona hiyo ni
Nilifuatilia na nikaona juzi mtoto mdogo tu sana ati amesimama anipatia surprise 1 million, hata hana aibu mbele ya watu. Mtoto akiangalia huyo mzee, hata akimwangalia huyo ni baba yake ama ni babu yake, na anasema ni surprise. Surprise gani hiyo?
anje,
Watoto wa siku hizi ni kama vichwa ziliruka ama kuna kitu wanatumia haieleweki, kwa sababu ni surprise gani hiyo? Mimi hata nikitafuta surprise gani hiyo?
unajua Mama Ngwash, sio yeye peke yake, ni wengi wamekuwa wengi wakikuja kwangu wanasema, ndio maana nimekwambia wengi wakikuja kwangu wanasema tu uzuri wa Dimpopo. Dimpopo ni kama hizi mali zimekuwa mingi, designer haizi zicontrol. Juzi juzi amekuwa na stress, zimeenda. Vile unasema uliona mali zimechukuliwa na mama mwingine hapa hivi. Mashamba sijui plot zenye alikuwa nazo akazichukua yule mama. Unaona? Account zake zikokuwa frozen zote. Unaona? Huyu naye juzi juzi akatokea sijui yeye wana plan kuoana na Dimpopo. Dimpopo alimsurprise na 1 million. You see? Mimi Dimpopo kulingana na yeye, mimi najua kwamba Dimpopo na wewe hamko pamoja kabisa tena. Na mimi kitu nilikuwa najua, okay, nilisikia kwamba ako na familia. Though sikujua kama wewe ndio ulikuwa bibi yake wa kwanza. Sasa vile saizi umekuja ukaniambia kwamba ilikuuma vile uliona zile mali zilichukuliwa na mwanamke mwingine. Kumaanisha Mama Ngwash, you still have something ndani yako yenye Dimpopo akifanya jambo una feel yani inakuuma, kumaanisha bado unampenda yule Dimpopo. Swali langu ni, do you still love this man? Just tuambie tu ukweli, we are tuko wengi, mimi plus 30,000 other people wanangoja tu kusikia.
Hiyo ni swali moja. Hiyo ni swali moja tricky sana kwa sababu one, ukipatana na mtu kabla kuje kujua, unaambiangwa ukiingia kwenye ndoa kuna kitu tunasainingi inaitangwa marriage certificate.
Kweli.
Hiyo ni kitu moja nilikuja kujua. One thing, hiyo ni kitu moja unasainingi kama hata hujaenda shule ama hujafanya kosi yoyote. So kwa kupendana ama kutokupendana, hapo awali nilikuwa nampenda, lakini vituko zile amenifanyia surely, hata mbele ya Mungu. Wewe kama ni wewe nikuulize kijana yangu, mtu akupitishie hizi vitu zote, unaweza sema bado kuna upendo hapo katikati? Hiyo ni swali tu nauliza.
Na ukavumilia.
Nikavumilia, nikamsikiza, ikafika mahali tukazungumza, akakuwa tena sasa sijui ni kujifanya ama si kujifanya, akakuwa mtu mzuri. Kidogo kidogo tena akabadilika. Yaani hata unashindwa, hata kama ni kinyonga, kinyonga hata akibadilika leo, kesho, kesho kutwa, siku hiyo siku nyingine atakufa. Huyu anabadilika leo ni mzuri, kesho ni mbaya. Siku hiyo ingine ako hapo katikati, haumuelewi vizuri. Siku hiyo ingine akikuja, huyu mwanaume usimuone hivyo. Anafikanga mahali, Anajua vizuri amefanya makosa. Anaweza kuja hata kupigie magoti.
Useme bas, hata mbinguni anaenda kesho. Lakini sasa tabia nayo. So ndio ninakwambia one, kumpenda saa hii sijui, labda Yesu ashuke chini. Juu hiyo mapenzi sijui kama iko. Lakini kile nahofia tu sana. The last time alikuwa amebakisha kidogo hivi akufe kwa sababu ya hiyo mali. Sasa tena ndio hii imeenda. Sasa akigonjeka hii ingine tutaanzia wapi? Hiyo siku ingine nilijaribu vile niwezavyo. Hata bili ya hospitali yenyewe hangejilipia huyu mzee. Sasa tena ndio huyu tena. Eh? Alafu kitu inanishangaza ni kama ananichunguza chunguza niko kona gani, akifanya mambo zake anafanya fanya akinitafuta tafuta ajue niko wapi ndio nisimkaribie. Juu nimejaribu pia kumtafuta simuoni.
Umejaribu kumtafuta kwa simu?
Kwa simu hapatikani, sijui ni kuniblock ameniblock. Nikipiga na namba nyingine, yeye mwenyewe akisikia tu sauti ni yangu, simu inakatwa. Sijui kwa nini anashinda akinipenya penya hivi simpati vizuri. Juu nataka kumuuliza ni nini hii anaendelesha, kwa sababu vile anaenda hivi sikudanganyi. Na ukiona hizi vitu zimeanza kucrop kidogo kidogo tu nitasikia tu nimeitiwa kitu kubwa. Hata ile ya mwanzo ilikuwa kidogo, hii ya saa hii sasa hata nahofia.
Unajua Mama Ngwash, vile unaongea, it's like I think this man you still there is kuna bado kuna kama penzi bado uko nayo kwake. Na sio kwa ubaya, sijasema urudiane naye, lakini hiyo ni kitu yenye naona na wewe tu ndio unaweza change huyu mwanaume arudi sawa. Like vile saizi mali zake zimeenda na ule mama mwingine, obvious hujameet na yeye na hujameet na huyo mama mwingine. Wewe tu ndio unaweza, naona kama unaweza weka huyu mwanaume arudi kwa njia yake. Sababu vile unaongea hakuna mwanamke mwingine mwenye nishaona ameongea vile umesema hivi.
Okay, one kitu moja watu hawaelewi.
No. Mm.
Sitaki kumpicture kama mtu mbaya.
Mm.
Kitu moja, ukikuja kujua Baba Ngwash, Baba Ngwash ana kale karoho uzuri kadogo. Na uzuri wake ni nini?
Mm.
Anapendanga yani ni kama ushaona ule mtu ananunua love kwa watu. Yeye ukipea ndio mpende.
Exactly. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Anajua ako na weakness yake. So the only thing anaweza fanya ni akupe na wewe umregeshe. Unaona sasa?
Mhm.
Ni kama yeye huenda kununua mapenzi mahali, kwa sababu wewe na akili yako timamu, mtu mmejuana. Vile nilipiga hiyo hesabu, umejuana leo, kesho kutwa sijui umepelekwa surprise wapi, kidogo kidogo umepatiwa milioni 1.
Mm.
Hiyo si ni kununua mapenzi?
Ni kweli.
So kila naweza sema uzuri wake ni anakuanga na roho ukarimu.
Ni kweli.
Yes.
Mhm.
But yeye hujisahau na anasahau umri wake tena umezidi. Eh?
Mhm.
Hata akitafuta mtu wa kukaa na yeye ama mtu wa kufanya nini na yeye, mi si ati namwambia turudiane, hapana. Kile nahofia ni hizi vitu, nikitaka kumrudisha nyuma, kama ako mahali na ananisikiza, nikitaka kumrudishia nyuma, nimuulize, tukianza maisha ndio tufike pali tulifika na tukapata hiyo mali, ajaribu kujirudisha nyuma. Tulihangaika, tulilala njaa.
Mhm.
Hata saa zingine ilifika mahali mko tu mmelala, lakini hata blanketi ya kujifunika hamna.
Hamna.
Alafu mtu ndio huyu sasa anaona ni kama, unaona sasa vile unaweza sema hiyo milioni ni kama sasa hiyo blanketi sasa anaenda kufunikia mtu. Huyu mtu kichwa yake ni timamu kweli? Wewe ukiangalia, ukipiga hesabu kama kijana mdogo, unaweza kumshauri hivi.
Alafu mm.
Pesa utafutwa. Na pesa usipoangalia vizuri, pesa hupotea.
Kweli.
Na inapoteanga kwa sababu ya nini? Vitu zile tunafanya huku nje, tukifikiria tunafurahisha watu. Unaweza kuta unafurahisha mtu. At the end of the day, huyo mtu hata hayuko huko.
Mm.
Yeye ameona pesa, yeye akajua we, kibaba, tusonge nayo. In case anything happens, na si mara ya kwanza. Kuna siku alikuanga hata hajiwezi, amelala hospitali. Hao unaita hao wanawake, wote walidisappear. Nani alirudi?
Wewe tu ndo ulikuwa hapo.
Mimi ndio nilimtafuta. Na nilimtafuta kwa ile heshima ya ni baba ya watoto wangu. Si kitu ingine.
Mm.
Na kulikuwa na uhusiano ulikuwa kati yetu, na ilikuwa uhusiano nzuri, na ilikuwa ya tulikuwa tunapendana kama familia.
Mhm.
Lakini sasa huyu mtu ndio namuuliza, sasa anafanya hivi. Kitu yote ikamfanyikia saa hii. Mtu wa kwanza sasa hii hashiki simu, lakini mtu wa kwanza atapiga ni nani? Mama Ngwash, uko wapi? Naumia. Atasahau. Uniambie huyo mtu kama kweli ako na akili timamu, kama anafikiria kama mtu, eh? Na hata kama ni kurogwa, yeye anarogangwa, yeye tu ndio anarogangwa tu.
Mhm.
Mara ya kwanza akarogwa, hii ni ya pili tena amerogwa, tunangojea ya tatu tena tuone amerogwa. Hata yeye mwenyewe pale yuko hawezi fikiria, aone kama kweli Hata kama ni kurogwa, hata ajirudilie. Usisahau tena huyu mtu alikuwa mzee wa kanisa.
Oh, yeah.
One,
Aliniambiaga, by the way, aliniambia.
alikuwa mzee wa kanisa.
Mm.
So niambie huyu mtu hata kama ni dhambi anafanya, hizi dhambi zake hata kama kila siku anaendanga anatubu dhambi, hizi zake zimezidi tu, zimekuwa tu nyingi nyingi nyingi. Hakuna siku ataona anafanya kitu mbaya, aone ajirudishe kwenye laini nzuri.
Unajua mimi Dimpopo amekuwa akiniambia kwamba amechange. That man akuna wakati last time vile hiyo mashida zilitokea, aliniambia yeye amechange, ako sawa. Unaona? So nimekuwa surprised kuona juzi msichana mwingine anatokea sijui oh, Dimpopo oh, 1 million, sijui nimepelekwa Mombasa, sijui nimerendishiwa nyumba, sijui wapi. Unaona?
Sasa hapo ndio ninakwambia huyo ndio Dimpopo, sasa humjui. Si nimekuambia akifanya kitu najua amekosea.
Mm. Mm.
Atakuja, atakupigia magoti, atakuomba nisamee, nifanyie, sitarudia tena. Huyo huyo. Sasa huyo amekwambia amechange, ndio huyo. Ndio nakwambia yeye ugeuka usiku na mchana.
Mm.
Huyo huyo sasa.
Mimi hata ninashangaa. Okay, Mama Ngwash, unajua mimi ningelipenda sana, sijui kama upande wako uko aje. Huyu umesema ukijaribu kumpigia simu yake haingii.
Kaingina nikimpigia na namba nyingine akisikia tu sauti yangu anakata simu.
Mhm.
Sasa dawa ni hii. Ukitaka tu vizuri, usimwambie mahali popote nimehusika.
Mm.
Ukitaka vizuri, juu mimi namjua ni mbaya, wewe unaona ni mzuri, wewe humjui.
Mm. Mm.
Atakushikashika mashati hapa, hey, kwa barabara, utashangaa.
Mm.
Yeye ukitaka tu vizuri, ukitaka kumuona, we mwambie tu njoo tuonane.
Mm.
Na mimi ukijua mnaonana, usimwambie ninakuja. Juu ukimwambia ninakuja, hatakuja na mtagombana na yeye bure bure.
Mm. Mhm.
So kile iko kama tunakutana, unamwambia tu kisirisiri na mimi unaniambia kisirisiri.
Siri siri ya.
Niko mahali fulani, njoo.
Mhm.
Na mimi nikija nitakuja na hekima kwa sababu pia mimi namjua.
Mm. Mhm.
Anakasirikanga, anaweza kufanyia jambo, hata mimi namuogopanga saa zingine hivyo vile yuko, usione kama ni mtu mzuri.
Mm. Mhm. Okay, hiyo ni advice nzuri umenipea kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiria vile nitamfikia ndio uweze kupatana na yeye. Tusikie upande wake anasema nini. Unaona? Sababu kama saizi Dimpopo, okay, wewe tu ndo the only woman mwenye anaweza mnyorosha akuwe sawa kama ameamua this time kuchange. Maanake kama ni raha ashakula ya kutosha.
Hata nashindwa ni raha gani ingine imebaki.
Mm. Juu saizi ni mali yake tu inaenda bure.
Mali tu inapotea.
Mm.
Eh? One, anajaribia heshima kwa society, hiyo ni kitu moja.
Mm.
Atashindanga tu kila saa anajipaint rangi tu.
Mm.
Ushaona mtu anatakanga tu apakwe rangi tu, ni nyekundu ni nyeupe tu, yeye tu ndio kila kitu. Ukigeuka hivi tu hana rangi yake specific.
Ana rangi yake specific.
So ndio ninasema sasa, hata kama ni kuonana na yeye, ukuwe very careful. Juu akijua niko pale, hata kuja.
I will be careful. Nitajua vile nitafanya na Dimpopo hata nikimtafuta haizi kosa. Ataniambia tu yeye mwenyewe ataniambia siku, then hiyo siku anajua penye tutapatana na yeye. Alafu sasa akishaniambia siku, manake mimi siwezi mdirect nimwambie nataka kukuona siku fulani kwa sababu yeye anakuwa busy. So yeye mwenyewe ndo nitangoja niambie siku fulani nitakuwa free tupatane wapi. Hiyo sehemu yenye tutapatana naye mimi nitakushow.
Sawa sawa.
Nitakwambia ukuje hapo. Na hata ukija tafadhali usiseme kwamba tumeongea. Yeah.
Mi nitajua vile nitacheza mchezo wangu, lakini ukuwe very careful.
Mm. Mm. I will.
Nakwambia yeye si kidogo.
Mm. Namjua. Tushapelekana pelekana naye kidogo.
Yeye si kidogo.
Yeah. Mm.
Na mtu kama huyu hata ukishinda ukimpeleka polisi ni kazi ya bure. Sijui anaendanga anajuana na wote huko polisi ama ni nini, na ni hiyo pesa tu, hiyo pesa ndio inampa kiburi.
Kuna pesa. Mhm.
Na hiyo pesa inampa kiburi ndio unaona sahii tena nayo inamsumbua pali yuko. Sasa hebu niambie, mtu mzima na akili yake, utekaje documents kwa nyumba? Na si mara ya kwanza namwambianga, documents haziekangi kwa nyumba, documents huwekwa kwa safe.
Mhm. Mhm.
Eh?
Mhm.
Hata tukiwa na yeye alikuwa anajua vizuri sana. Kuna siku tuligombana.
Mhm.
Ananiuliza ulieka wapi hizo matitle deed, ulieka wapi? Namwambia pale nimezieka, wachana nazo.
Mhm.
Lakini yeye mwenyewe hata sahi hajasoma, documents haziekangi kwa nyumba, documents zinaekangwa kwa safe yako ya bank ama ya mahali pengine ama mahali unajua.
Mm, yeah.
Atekaje documents kwa nyumba na ako na mtu kwa nyumba? Huyu mtu si dadako, huyu mtu si kitu yoyote yako, huyu si brother yako, huyu si nani. Eh? Hata mtoto siku hizi unaogopanga hata kuweka kitu mahali kwa sababu akichukua anafanya kitu mbaya utajua.
Utajua.
Hautajua. Hata huyo mke, hata huyo mume, huwezi weka documents kwa nyumba kwa sababu ya kitu moja tu.
Mm.
Huwezi jua huyu mtu.
Ndio mlijuana kutoka mwanzo. Huwezi jua huyu mtu uaminifu wake iko wapi.
Ya kweli.
Sisi binadamu tunakuanga tuko funny.
Mm.
Leo naweza kuwa mzuri, mi ni mzuri kabisa, unaniaminia, lakini kwa roho yangu ndani niko na hidden agenda.
Mm.
So hata yeye mwenyewe hangefikiria akiweka hizo vitu kwa nyumba pali yuko, alafu akiweka hizo vitu kwa nyumba ajui huyu wako na yeye ni hasidi ama ni mtu wa kawaida.
Kweli. Mhm. Hapo ni kweli. So, Mama Ngwash, mimi nashukuru sana vile umekuja, na bado as long as niko na namba yako tutazidi kuongea.
Mm.
Manake Dimpopo since shida aliniletea shida, sijui hizo documents zake zimepotea, hatujaipatana, but nitamtafuta juu yako, nitamtafuta, si ndio?
Mm.
So me thank you so much for coming na tutazidi kuongea.
Asante sana pia.
Sawa. So guys, thank you so much for being there. Mmesikiza vile Mama Ngwash today nimekuwa na yeye hapa kwa ofisi na mmesikiza vile amesema. So wacha tuone, I will try niongee na Dimpopo, but nitajua vile nitamfanyia. Tutakutana naye then Mama Ngwash atakuja, wataongea. So let's meet in the next video.